السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب، ذو الملكوت والجبروت والكبرياء، لا تأخذه سنة ولا نوم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ينادي على عباده يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي إن الأمام يلوء من ألو النوى، وأنا ألوف من مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنا أنصاك فتذكرني في كل ناعبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قال: إذا أراد الله عز وجل خيرا بقوم استحملوا. قالوا: كيف استحملوا؟ قال: يوفقه بعمل صالح قبل الموت. رواه الحكيم. زكه الله أقله فقال: ما ضل صاحبكم وما غوى. وزك فعاده فقال: ما كذب الفعاد وما رأى. وزك بصره فقال: ما زاغ البصر وما طغى. وزك أستاذه فقال: علمه شديد القوى. وزك لسانه فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكه كله فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. سيدي يا رسول الله، أبا القاسم يا حبيب الله، أولا أهديك صلاة وسلاما متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن التقوى هو رأس كل شيء، أو كما قال قائل سبحانه وتعالى في محكم تنزيل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال أيضا: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال قائل سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا، إلى آخر آية. وبعد، Ndugu zangu Islam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, mwanzo kabisa sina budi la kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma ama mtukufu wa daraja ambaye si mwingine ni Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama. Ni neema na taadhima kubwa sana mbele yake Muumba Al-Khaliq Allah Azza wa Jalla kwa kuweza kutuchagua mimi na wewe tukawa miongoni mwa viumbe vyake wale ambaye kwamba tumeweza kubahatika kusikiliza nidaa, mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusikiliza mwito wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa ni wenye kuacha mashughuli zetu, tukawa ni wenye kuacha makazi zetu, tukawa ni wenye kufunga biashara zetu, tukawa ni wenye kuacha majumba zetu, tukawa ni wenye kuacha muamalat zetu tofauti tofauti za harakati za kidunia, sio kwa lengo lingine bali lengo na makusudio ni kuweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyoweza kutukusanya katika mmojawapo ya jumba miongoni mwa jumba zake, insha Allah aweze kutukusanya Pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika bustani miongoni mwa bustani za pepo zake insha Allah. Ndugu zangu Islam, katika hadithi fupi anatuambia mtukufu wa daraja Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama ya kuwa inna buyuta Allahi fil ardi almasajida, inna buyuta Allahi fil ardi almasajida, hakika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi si lingine bali ni misikiti. Hakika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi si lingine bali ni nini? Ni misikiti. Sasa mimi na wewe pindi tunapokutenga muda wetu na kuweza kukusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna faida kubwa lile ambalo kwamba inayopatikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama kuna zawadi ya kiaina yake lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kutuzawadia ama kutunukia. Kwa hadithi maruf anatuambia mtukufu wa daraja Rasul Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah ya'tiluna kitab Allah au yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim as-sakina. Hadithi hii ni hadithi maruf ambaye kwamba sio geni katika usikilizi wa Waislamu. Inatuonyesha miongoni mwa faida lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayewapa Waislam ama delegation la Waislam pindi wanapokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuthibitisha hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika sura miongoni mwa sura ya Quran ya kuwa rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami salah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuzindua sisi kama ummati Muhammad salawatullahi alayhi wasallama, akituambia kuwa miongoni mwa viumbe vyake kuna wale ambaye kwamba Allah amewapa sifa rijal. Kwa maana gani ama kwa lengo gani Allah amewaita rijal? Allah anasema kwa maana la tulhihim, haikuweza kuwashughulisha. La tulhihim, haikuweza kuwapumbaza. La tulhihim, haikuweza kuwaghafilisha. Lipi lile ambalo kwamba halikuweza kuwashughulisha wala kuwaghafilika? Tijaratun, kuuza kwao, wala bai'un, wala kununua kwao, an dhikrillah, ikawapelekea wakawa ni wenye kusahau utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rijal la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, haikuweza kuwapumbaza makazi zao, majumba zao, shughuli zao, muamalati zao tofauti tofauti za kidunia, haikuweza kuwapumbaza an dhikrillah, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kughafilika na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kuna wengi ambaye kwamba wameghafilika na makazi zao, wakaghafilika na biashara zao, wakaghafilika na muamalati zao tofauti tofauti, ikawapelekea hadi wakasahau utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kughafilika, wakawa mbali na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah anatuambia rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami sala wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Katika viumbe vya Allah wale ambaye kwamba Allah amewapa sifa ya kuwaita rijal, Allah anasema haikuweza kuwashughulisha kuuza kwao ama kununua kwao, ikawapelekea hadi wakawa ni wenye kusahau utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami sala, baada kukumbuka utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kikao miongoni mwa vikao ambaye kwamba wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kisha vile vile Wakawa ni wenye kuhimizana. Kwa nini? Kwa kusimamisha sala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikapatikana baina yao, wakawa ni wenye kuhimizana kwa kutoa sadaqat, kwa kutoa zaka. Wanatekeleza haya yote kwa sababu gani? Allah anasema yakhafuna yauma, kwa maana kuna siku lile ambalo kwamba wanaliogopa. Wanatekeleza haya yote, wamezuia nafsi zao, wakawa ni wenye kupigana na nafsi zao kuweza kuzizuia kutokamana na matamanio ya kiulimwengu, kwa maana kuna siku lile ambalo kwamba wanaliogopa. Sasa ni siku gani hiyo ambaye kwamba imetupelekea tukawacha makazi zetu, tukawacha mashughuli zetu, tukawacha majumba zetu, tukawacha mafamilia zetu, kwa maana tunaliogopa hiyo siku? Ni siku gani hiyo? Waliyepita kabla yangu mimi na wewe, walipofahamu uzito wa siku hiyo, walipofahamu mazito ya siku hiyo, basi walikuwa wakawa ni wenye kuigawa maisha yao katika tabaka tatu tofauti. Na tabaka hiyo ambaye kwamba tutaweza kuitaja ndio itatupelekea katika ukumbusho ambaye kwamba tutaweza kukumbushana katika dakika chache zile ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha. Mwanachuoni alipofahamu ya kuwa hii dunia ni sehemu ambaye kwamba hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuishi milele katika ulimwengu huu, basi wakawa ni wenye kuigawa dunia katika tabaka vitatu. Tabaka la mwanzo, mwanachuoni huyu anatuambia awaluha baqaun. Tabaka la kwanza ambaye kwamba ndiyo tabaka la ujio wa mwanadamu katika maisha ya dunia, mwanadamu anakuja ile hali ya kuwa analia, na sote ni mashahidi kwa kauli ya mwanachuoni huyo, kwa maana hakuna mwanadamu ambaye kwamba anakuja katika dunia ile hali ya kuwa anacheka. Kila mwanadamu ujio wake akitoka katika tumbo la mama anakuja katika dunia hii, anakuja ile hali ya kuwa analia. Baada ya mwanadamu huyo ujio wake, tabaka lake la mwanzo ambaye kwamba ni ujio wake katika maisha ya dunia, anakuja ile hali ya kuwa analia. Kisha inafuatia tabaka la pili. Tabaka la pili mwanachuoni huyo anatuambia wa ausatuha shaqaun, anatuambia tabaka la pili katika maisha ya mwanadamu ni tabaka la mahangaiko. Mwanadamu ujio wake anakuja ile hali ya analia baada ya kuishiishi katika maisha ya dunia. Mwanadamu akisha kuwa inafuatia tabaka la pili ambalo kwamba ni tabaka la mahangaiko. Anaanza kuhangaika kulia, kushoto, kusini, kaskazini. Lengo lake anahangaikia nini? Ukiliza anahangaikia nini? Anahangaikia maisha yake ya dunia. Kila mmoja anakuwa yuko mbio katika dunia. Kwa sababu gani? Lengo la mbio lake ni nini? Kuhangaikia maisha yake ya dunia. Hiyo ni tabaka la pili. Imma tabaka la tatu ni tabaka ambalo kwamba ni yenye kuchukiza katika maisha ya kila mwanadamu. Tabaka la tatu ni tabaka lile ambalo kwamba ni lenye kuchukiza katika maisha ya kila mwanadamu. Na tabaka hiyo mwanachuoni huyo anatuambia wa akhiruha thanaun, tabaka la mwisho ambalo kwamba ni la tatu ni la kutoweka katika maisha ya ulimwengu. Mimi niishi namna ambayo kwamba nitakavyoweza kuishi, wewe vile vile uishi namna ambayo kwamba utakavyoweza kuishi katika maisha ya dunia hii, lakini ukae ukijua kuna siku ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kutoweka katika maisha ya dunia hii. Tuhangaike katika maisha yetu ya dunia namna ambayo kwamba tutakavyoweza kuhangaika, lakini tukae tukijua kuna tabaka la mwisho ambalo kwamba linatusubiri, ambaye kwamba sio lingine, wa akhiruha thanaun, ni tabaka la kutoweka. Na jambo la kutoweka ama kifo cha mwanadamu ni jambo ambalo kwamba ni yenye kukera katika kila mujtamaa, katika kila nchi. Neno mauti ni lenye kukera. Hakuna yoyote ambaye kwamba yuko tayari katika kifo, ama hakuna siku ambaye kwamba kifo inakuwa ni jambo lenye kufurahisha. Na katika tabaka hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuizungumzia ndani ya Quran katika sura tofauti tofauti.
Ndani ya Suratul Imran Allah subhanahu wa ta'ala ametuzungumzia katika tabaka hii akatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ndani ya Suratul Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia tabaka hii akatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ndani ya Suratul Ankabut Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii anatuambia, kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ndani ya Suratul Rahman Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii anatuambia, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ndani ya Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia tabaka hii ya mwisho anatuambia, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tabaka hii ya mwisho ya kutoweka katika maisha ya ulimwengu anatumia nini? Anatumia neno kullu, kullu, kullu. Kwa maana gani? Kwa maana hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubakia katika maisha ya ulimwengu. Hakuna yoyote kati yetu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubakia katika maisha ya ulimwengu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya Suratul Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta afahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Allah anamwambia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wama ja'alna, wala sikuweza kujalia, libasharin, kiumbe wa aina yoyote, min qablika, aliyetangulia kabla yako wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alkhulda, kuishi maisha milele katika ulimwengu huu. Afa immitta, je kama hao walishafariki, afahumul khalidun, je wewe pamoja na umma wako niye mtakuwa ni wenye kuishi milele katika dunia huu? Kwa jawabu ya haraka tunapata hakuna yoyote ambaye kwamba akona garanti ya kuwa ataishi milele katika nini? Katika maisha ulimwengu. Sasa katika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi yetu sisi wanadamu ya kutumia neno kullu nafsin dha'iqatil maut, ya kila nafsi itaonja kifo. Ndio maana tunapata katika ulimwengu ambaye kwamba tunaishi ndani yake, tunapata wafalme wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata mawaziri wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata madaktari wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata mashehe wanakuwa ni wenye kuonja kifo, tunapata wabunge, tunapata wote wanakuwa nini? Wanakuwa ni nini? Wanakuwa ni wenye kuonja kifo. Kila mmoja wetu atakuwa nini? Atakuwa ni mwenye nini? Mwenye kuonja kifo. Sasa inategemea kifo yangu mimi na wewe itatupata katika hali gani? Mimi na wewe tulioko hai, inategemea kifo yangu mimi na wewe itatupata katika nini? Katika hali gani? Je, itatupata katika hali ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na mimi na wewe, ama itatupata katika hali lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghadhibika na mimi na wewe? Njia pekee ile ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi mimi na wewe pindi kifo itakapotufikia ni njia ambaye kwamba Allah ameitaja ndani ya Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Allah anatuhimiza, anatuambia watazawwadu, watazawwadu, tufanye halahala ya kufanya maandalizi. Kila mmoja wetu Allah anatuzindua, anatuambia watazawadu, tufanye halahala ya kufanya maandalizi, tuweze kuandaa zawadi.
Zawadi lile ambalo kwamba litakaloweza kutufaidi katika maisha yetu ya dunia, maisha ya kaburi na maisha ya akhira. Na ni zawadi gani lile ambalo kwamba itakachoweza kumfaidi mwanadamu katika maisha yake ya dunia na maisha yake ya kaburi na maisha yake ya akhira? Ni zawadi gani? Allah anatuambia fa inna khaira zadi, hakika ubora ya maandalizi ama hakika ubora wa zawadi, attaqwa, ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ubora wa maandalizi ambayo kwamba itakayeweza kutufaidi katika maisha yetu ya dunia, kaburi na akhira, sio lingine, attaqwa, ni uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ali karramallahu wajha anaifasiri uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia maana ya taqwa alkhawfu min aljalil. Anatuambia taqwa ni kuwa na hofu dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alkhawfu min aljalil ni wewe kukaa faraghani na kisha ukawa na hofu, unamhofia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masaa 24 unakuwa na nini? Una hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ile ambalo kwamba unachokitenda katika maisha yako. Kisha nini? Na kuamini bitanzil, na kuamini na Quran. Kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha nini kinachofuatia? Na kuamini na nani? Na kuamini na Quran ambaye kwamba tumeteremshiwa kwa kupitia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na la tatu, Imam Ali karramallahu wajha anatuambia wal istidad, na kuwa ama na kufanya maandalizi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo nini? Hiyo ndiyo takwa, kujibidisha kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Lile maandalizi ndio yale ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Tufanye halahala tuweze kukithirisha ibada zetu, kwa maana hakuna yoyote ambaye kwamba akona hakika ama kuna garantia kuwa atawahi sala ya dhuhuri pamoja na jamaa. Mwanachuoni anatuambia law anna idha mutna turikna lakana mauta rahatan likulli hayy walakin idha mutna bu'ithna wa nas'alu an kulli shay. Mwanachuoni huyu anatuambia law anna idha mutna turikna, law mwanadamu angekuwa ameshakufa ndio tayari mwisho wa maisha yake, lakana mauta rahatan likulli hayy, basi neno kifo lingekuwa ni lenye kufurahisha kwa kila mwanadamu yule ambaye kwamba aliyekuwa hai. Law anna idha mutna bu'ithna, law anna idha mutna turikna lakana mauta rahatan likulli hayy. Law ingekuwa mwanadamu akishakufa tayari ndio mwisho wa maisha yake, basi neno umauti ingekuwa ni lenye kufurahisha kwa kila mwanadamu yule ambaye kwamba aliyekuwa hai. Lakini kwa sababu gani kifo inakuwa ni jambo lenye kukera katika jamii, inakuwa ni jambo lenye kuudhi katika mujtama? Kwa sababu gani? Kwa maana mwanachuoni anatuambia idha mutna bu'ithna, tukishakufa tutakuwa ni wenye kufukuliwa, wanasalu an kulli shay, na tutaulizwa kutokamana na kila kitu lile ambalo kwamba tumeweza kukitenda katika maisha yetu. Bu'ithna, tukishakufa tutakuwa ni wenye kufukuliwa, Wanasalu an kulli shay, na tutaulizwa kutokamana na kila kitu ambayo kwamba tumeweza kukifanya katika maisha yetu. Sasa ni yapi yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika maisha yetu? Je, yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika maisha yetu ni yale ambayo kwamba yanayemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ama kinyume chake tumefanya yale ambayo kwamba yanayemghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala? Tunapata mengi yale ambayo kwamba tumeweza kuyatekeleza katika maisha yetu ni yale ambayo kwamba yanayemghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu hapa anajifahamu yale yote ambayo kwamba ameweza kuyatenda kwa siri ama kwa dhahir, anayafahamu ni mangapi ambaye kwamba ameweza kuyatekeleza katika maisha yake. Je, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ama ni kinyume chake yanamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala?